Afisa habari wa
Wa klabu ya Simba.
Media and Communication Officer.
kitengo cha habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, afisa umemsikia hapo akiwa anaeleza.
Habari na mawasiliano.
Watu wameshtuka sana kusikia hizo 200,000. 200,000 imewashtua sana watu.
Kwanza mimi niwapongeze Simba kwa kuona thamani ya kile ambacho kwanza wanakizindua kwamba kinapaswa kwanza kuonekana kwa watu wachache. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nawapongeza klabu ya Simba kwamba wanaenda kuzindua jezi ambaye ataenda kushuhudia tukio lazima alipie. Na unavolipia manake unaongeza ama inakuwa ni sehemu ya ongezeko la mapato ambayo atakuwa kwenye ule mgawanyo wa Jayrutty pamoja na Simba Sports Club. 250,000 ni hela ambayo katika mazingira ya kawaida unaweza ukaiona kama ni hela nyingi sana, lakini kwa vitu ambavyo vinatajwa kwenye hii package hiyo 250,000 bado ni hela ndogo sana ambayo ukiwa kama shabiki lialia wa klabu ya Simba hupaswi kukosa kitu kama hicho. Unaondoka na jezi tatu. Jezi kwa bei elekezi ni shilingi 32,000, si ndio?
Ndio.
Sasa kwenye ile bei ya jumla maana yake 32,000. Maana yake madukani huku itakuja kuuzwa labda kuanzia mpaka hata 40,000, si ndio?
Ndio.
Sasa tuweke tu hiyo 32,000 ndio jezi itauzwa hapo hivyo. Maana yake kwenye jezi tatu maana yake una 96,000 kwenye 200,000 yako na elfu kwenye 200,000 yako na 50, 96,000 imeondoka kwenye jezi. Maana yake inabakia 200,000, inabakia 154,000 inabakia. Hiyo 154,000 hapo ndani unakula, unashuhudia pia burudani. Ambapo sasa unajua kwa mtu ambao hapo Superdome unaposema ni sehemu nzuri tu watu wanakaa na stage iko kwa mbele, haiko mbali na wewe ulipo. Maanake msanii ambaye ana perform unamuona kwa ukaribu vizuri bila shida yoyote ile. Lakini pia na activity zote ambazo zitafanyika pale unazishuhudia kwa uzuri, na ile pia ni sehemu ya burudani. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo pesa inaweza ikaonekana nyingi, lakini kwa yule mtu ambaye ni shabiki kweli kweli wa klabu ya Simba na anaonekana kwa anatamani kwa sehemu ya historia hiyo, kwake haiwezi kuwa ni pesa nyingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, na bei kwangu naona kama ni bei affordable kabisa, ambayo kila kwa mtu ambaye anatamani kuwa sehemu ya historia mbalimbali kwenye matukio mbalimbali duniani, hii ni pesa ambayo anaweza kuitumia. Kwa hiyo pesa anaweza kuitumia kwenda hapo na kwenda kula burudani nzuri na akaondoka vizuri nyumbani akiwa na jezi zake tatu za klabu ya Simba, kitu ambacho kwake kitakuwa ni sehemu nzuri sana ya historia. Hiyo pesa hiyo, kuna mtu anaweza kuingia tu kwenye sehemu tu fulani ya kula ya kadanse na akatumia zaidi ya hizo 250,000 kwa usiku.